Hiyo ni ajali ndogo, hiyo ni adhabu ndogo sana. Adhabu aliyopewa shetani, alipewa adhabu na Mungu, alipigwa na kitu kinaitwa umaskini. Umaskini ni adhabu aliyopewa shetani. Kwa hiyo umaskini haikutakiwa hata kidogo kuwa kitu ambacho kitakuwa sehemu ya mtu. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Ndio maana Wayahudi wanaufahamu umaskini kama laana. Umaskini kwao ni laana. Jina la Bwana Yesu limebarikiwa. Kwa hiyo Mungu anawaambiaje? Anawaambia hivi, sikiliza, mtakapokula huu mti, kuna asili ya huyu jamaa aliyopigwa, na nyinyi hicho kitu kitakuwa asili yenu, ambacho ni umaskini. Ndio maana walichokipata Adamu na Eva, tunaposema walikufa kiroho. Okay, nini kilichokuwa kinatokea mpaka tunasema walikufa kiroho? Ni kwa sababu walipigwa na umaskini. Nenda kwa Wayahudi, nenda ukaangalie lile neno umaskini, tutaendelea kuliona hapa sio muda mrefu. Umaskini kwa Wayahudi, tafsiri nyingine kwao wanasema umaskini ni kitendo cha kutengwa na Mungu. Umaskini ni kitendo cha kutengwa na Mungu. Sasa sisi wapendwa wa Agano Jipya tumechukua umaskini kama ni sehemu ya kutuunganisha na Mungu, kitu ambacho sio kweli. Na Mungu hakukusudia hata mahali pamoja kuwa umaskini uwe sehemu ya watu wake. Umaskini ni zao la adhabu aliyopewa shetani, ambao sasa shetani anatamani kila mtu na yeye aonje hiyo adhabu aliyopewa, na ndio maana anatumia ili dude kutesa watu. Kwa nini? Kwa sababu ni adhabu aliyopewa. Tunaenda pamoja.